Well, na sasa tumekutana kwa mara nyingine tena kwenye uwanja wetu wa mashindano. Hakika umepata kuyasikia mengi sana, ila tukija sasa hivi kwa njia ya kuburudishana hapa, basi itakuwa ni jambo jema pia hata katika afya zetu. Na kama ni mfuatiliaji mzuri wa chaneli hii, basi utapata kugundua huwa nakusogezea story mbalimbali zaidi kwenye competition, either couples to couples oh, watoto wa mastaa kimuonekano, kimtazamo, kinini, huwa tunakuja hapa na kuwashindanisha. Sasa this time nimekuja na hawa wanawake wawili ambao wanasumbua town kweli kweli na range zao. Range kama range in Irene Uwoya voice. Of course range wengi sana wako nazo of course, lakini inapokuja kwenye upande wa mwanamke akimiliki range inakuwa ni kitu kimoja kikubwa sana kinatafsiriwa, japokuwa wengi sana ukimwona mwanamke amemiliki range basi jua kwamba hiyo ni za kazawadi fulani hivi, yeye kwa uwezo wake inakuwa ni ngumu kidogo kukanunua ama kukamiliki hako, na ndio maana hata kwa upande mwingine watu wengi sana waliamua kumkebehi Wema Sepetu na kumwambia kwamba wewe unatumia ama una request Uber una mwenzako Irene Uwoya na range. Kwa ukimfananisha mtu anayetumia anaye request Uber na kweli ukija kwenye range unaona kabisa ni kama tusi kubwa sana umepigwa. Anyway, back to the point, hapa niko na Mama Kijacho kwa fununu fununu tu ama kwa taarifa za huko mitandaoni, namzungumzia Kajala bana furaha ya Harmonize, lakini tupo na huyu bibi ambaye mpaka kwa sasa tujue ana date na nani. Ni huyu Hamisa Mobetto ambaye anaringa kweli kweli na range yake. Nimeona kuna posti fulani hivi amesharejea Dar es Salaam kutoka kule nchini Kigali, Rwanda. Akatuonyesha karange kake akasema alikuwa amekamisi. Jamani jamani, hao wote mmoja ana range 1 and 2 black and white, lakini kuna mmoja ana range hiyo ya white tu ndo anaringa kweli kweli. Sasa hawa watu tumewakutanisha mahali hapa ikiwa lengo ni moja tu, maana kila mmoja hapo ana muonekano fulani hivi bomba, ana shepu fulani hivi ambalo kila mmoja akitazama hivi anakuwa na kitu cha kuzungumza. Tukianza kwa upande wa Hamisa Mobetto, yeye shepu lake ni la muda kidogo, of course ni miaka kama miwili ama mitatu tangu lianze kufutuka. Ndipo hapo watu wakaanza kusema wewe Hamisa Mobetto, mbona ukuwa hivi? Mbona ni ghafla sana? Lakini taarifa tunaambiwa kwamba alienda kulipata kule Uturuki. Bana, yani ni shepu la mchongo, lakini tunamuona siku hizi kadri siku zinavyozidi kwenda naye anazidi kunenepa. Watu wanamwambia wewe litakalo kuja kukupata huko utajuta mwenyewe, kwa sababu bora hata zamani ulikuwa na mzuri mzuri mzuri, lakini sasa hivi mbona kama unanenepa afu linakuwa linaongezeka linapoteza mvuto. Tuje kwa upande wa Kajala Masanja hapa, naye ana mshepu fulani hivi, la huyu tunaambiwa yeye ni natural, yani amezaliwa hivyo ama ameumbwa hivyo mwenzetu huyu, naye anatikisa kweli kweli, na ni moja ya kitu ambacho Harmonize anakizimikia ama anakizimia kweli kweli akimtazama mrembo wake huyu Kajala. Ni shepu ya gym, ni shepu OG kabisa. Wawili hawa wamewekwa ulingoni, A ikiwa ni Kajala, B ikiwa ni Hamisa Mobetto. Je, kwako naye nani anakuvutia zaidi kimuonekano zaidi kwenye hiyo shepu? Kuna shepu la Uturuki na kuna shepu iliyohapo OG. Ukiachana na yametokea wapi kwamba surgery ama ni OG, je, ukitazama tu either ni surgery au OG, kipi ambacho kinakuvutia? Akivaa nguo ni nani ambaye namkaa, nani anapendeza hivyo? Kwa sababu mtu unaweza ukawa nalo alafu yani ukawa kawaida. Mimi nasema ni unalo afu huwezi kulitumia, unaelewa? Kwa pengine nawe ulikuwa unatamani siku moja tuweze kukutana hapa tujadiliane kuhusiana na wawili hawa, na huu ndio uwanja bana wa kutoa yako ya moyoni kuhusiana na hiki. Hivyo tiririka kwenye upande wa comment hapo, lakini ni kupitishe kwenye comment sasa kwenye huu mpambano huku mtandaoni. Je, nani amepewa asilimia kubwa ya kuwa na mvuto na shepu lake? Hapa A Kajala, B Hamisa. Huyo amesema hapo kuna OG na Uturuki, mimi anachagua huyo OG Kajala. Yani kwa upande wake yeye anamzimia zaidi Kajala, shepu lake la OG kwake linampendeza kuliko hilo la Uturuki. Huyu akacomment akasema A for apple, B for box. Yani amemaliza kwamba A ndo limekaa vizuri kabisa ukilitazama kama apple, huku kwingine ni kama box. Unafahamu yale mananilia mashepu ya Uturuki, yani kama maboksi fulani vyabo, mama ukivaa kigodoro yanavyokuaga. Kwa hiyo kwake anaitafsiri la Hamisa Mobetto ni kama box jamani. Huyu anasema huyu B kigodoro chake kina makasiriko kama yote. Mwingine alicomment akasema B hey, kawa mandonga kutwa gym.
Yes, ana appreciate B, yani upande wa Hamisa Mobetto, kwa sababu huyu Kajala yeye kama amekuwa kama mandonga, yani muda wote ni gym tu anatengeneza shepo lake. Huyu mwenzie hana hata stress, na sidhani kama Hamisa Mobetto anafanya gym jamani, lakini hatujawahi kumuona na kitambi wala hatujawahi kumuona, yani yuko very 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 hot. Huyu anasema hao wote ukipata bahati anyway. Huyu anasema wewe usifananishe shepu ya Kajala na hiyo takataka ya Uturuki, yani usifananishe shepu ya Kajala na ya Hamisa Mobetto, na ameita takataka ili aweze kuweka msisitizo kabisa kwamba anaichukia ya Hamisa Mobetto. Huyu anasema huyo B tatizo kesho yake unamkuta kamepotea, anakuwa flat kama nyoka sijui. Mwingine alicomment hapa anasema nimejua sasa kutofautisha kiboko na twiga. Yani hapo kiboko ndio Kajala alafu twiga Hamisa Mobetto. Mwingine akacomment akasema Kajala OG misa lake la mchongo. Wewe anasema usimfananishe mzungu na vitu vya ajabu wewe. Mwingine akasema hamna kitu kujibinua na hana hips, halina mwelekeo, ushirikiano no, halichezi gumu. Jamani. Yani B hilo linalosemwa hapo ni la Hamisa Mobetto kwamba hamna kitu, ni kujibinua tu, hamna hips, lipo lenyewe tu kama lenyewe, halina mwelekeo, halina ushirikiano, halichezi na vitu vingine kama hivyo. Huyu anasema usimfananishe mzungu na vitu vya ajabu wewe. Huyu anasema wote ila shepu ya Hamisa inanivutia zaidi, kiuno chembamba, alafu OG Hamisa mashallah, kila kitu kipo on point, shingo ndefu, tall girl, kifua kidogo, kiuno chembamba, mikono yake midogo, miguu mizuri, kila kiungo kimejipa nafasi. Kuna distance kutoka kiungo kingine mpaka kiungo kingine, hajakomaa jamani. Haya, hizi ni sifa za Hamisa Mobetto. Huyu anasema sawa, Misa ni Uturuki ila limekaa vizuri na anajua kujishaua. Kajala hapo sijapenda anavyotembea kama bouncer ndio nini. Huyu anasema Hamisa Mobetto usimfananishe na Tinga Tinga aka Mloba. Huyu anasema sema B ni Uturuki, so OG ndo shida hiyo. Huyu anasema A ni OG lakini B Mturuki kahusika, mi nampa A. Huyu anasema we Mobeto ni msala jamani, wi wakubwa wanafaidi. Huyu anasema bro, uone mgongo wa Kajala jamani ke. Huyu anasema kuna la Uturuki hapo, utalinganisha na kitu cha natural kwa wengi hapa. Huyu anasema Hamisa anachokitumia kitamposti. Kwa wengi wanajua kabisa kwamba Hamisa hii sio yake OG, kwa sababu wengi sana wanamtambua Hamisa Mobetto from long time. Hata lilipokuja kuja lazima tu mtu ushangae, mbona ghafla ni kama kwa Tanasha hivi. Yaani unaona kabisa ni mambo yamekuja tu vu, wakati haukuwa hivyo. Ni lazima tu watu wajue. Huyu anasema Hamisa mzuri sana, Kajala naye mzuri, ila huku juu Kajala hajachongoka na minyama mingi, Hamisa juu mwembamba. Huyu anasema huyo toka form 2 mimi na Majani tunajua ni la kwake kabisa, lakini sasa huyu carbon copy ya Wema Sepetu sijui kwanza vimeota lini. Kwa hapa nakwambia Kajala toka form 2 anamjua kwamba yupo hivyo. Sasa huyu huku hawajui hata vimeota lini, yani imekujaje kujaje. Anyway, tiririka hapo kwenye upande wa comment unapomtazama Kajala, unapomtazama Hamisa Mobetto, wote wamejazia. Yupi ambaye ukimtazama na kuvutia zaidi na yupi ambaye amependeza kuwa na shepu kama hilo, ukiachana na kwamba ili OG ili ni natural, lakini twende hapa kwenye upande wa comment. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.